Na jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Zangu ambao mmealikwa na ndugu yetu kwenye kituo hichi, na bila kusita, bila ya kujua hali ya hewa ilivyo, nikakubali kuweza kuitika wito wake. Kwanza mmempa faraja na yeye naye amefarajika, na Uislamu unataka hivyo, na hata dini nyingine inataka hivyo. Anayekuita basi aitike. Mimi nasimama kusapoti yote yaliyosema, unyanyasaji kijinsia, kulaani vitendo vya watoto kufanywa, yote nimeungana nayo mkono. Cha kukiongezea ni kwamba tumetoka katika hofu ya Mungu. Wale ambao wanawadhalilisha kina mama wametoka katika hofu ya Mungu, na wale ambao wanawanyanyasa watoto wadogo wametoka katika hofu ya Mungu, na wale ambao wanaoana ndoa za kijinsia wametoka katika hofu ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umemtii Mwenyezi Mungu. Na Mtume asema mal'unun man amila biqaumi Lut, mal'unun ni mwenye kulaaniwa, man amila biamali qaumi Lut, mwenye kutenda matendo ya qaumi Lut amelaaniwa. Kitendo cha laana kimetajwa sana. Laana ni kuepushwa na pepo ya Mwenyezi Mungu. Laana ni kuepushwa na kuonana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa leo jinsia wanaoana na sisi tunakiunga mkono, ulimwengu tunapeleka wapi? Sisi wenyewe tunakwenda wapi? Tumekimbia nini hapa duniani? Tutafikia hatua gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu Waislamu na ndugu zetu wale ambao ni Wakristo ambao wameungana katika jambo hili kuja kumsapoti ndugu yetu Darus ambaye ameanzisha kituo kitukufu hichi cha kuweza kulea watoto kama hawa, thawabu nyingi anazipata, na wale wanaomsaidia nao wanapata chumo pale pale ndani yake. Tunawashukuru nyote ambao mmemuunga mkono Darus katika iftari ya saa hizi na kuja kusikiliza kilio chake ambacho amekiandaa cha kauli mbiu ya kulaani vitendo vibaya wanavyofanyiwa mama zetu na vitendo vibaya wanavyofanyiwa watoto wetu. Tusiurefushe muda, sasa hivi ni saa ya kufuturu. Kwa hiyo haya niliyosema nadhani yachukuliwe na yafanywe kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Goodwill na jamii.